Ni kipindi chako pendwa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni tarehe 1 Ijumaa kabisa karimu ya mwezi wa 9. Napenda kukaribisha katika kipindi chako cha Amka na Magazeti ambako nakuletea magazeti kukusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Mwananchi. Hapa katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Samia ataja manufaa tamasha la Kizimkazi. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, naam. Hapa Kikwete akewa wanafunzi kufeli sayansi katika mikakati, ashauri mikakati. Huyu ni Rais Kikwete mstaafu ameweza kukerwa na wanafunzi kufeli sayansi, hivyo ashauri mikakati. Mikakati ipi? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Huko nako kitanzi kipya cha mawaziri ni changamoto zilizokita mizizi kwenye wizara walikopelekwa wateule wapya, hivyo waliohamishwa na silaha kuivaa migogoro ya ardhi Biteko katikati ya umeme. Okay, hiyo katika ya umeme naye kwa Biteko. Naye Pima na wenzake waenda jela miaka 20. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, gazeti lako hili la Mwananchi. Katika mapinduzi barani Afrika, rais wa nane ang'olewa madarakani na jeshi. Okay, taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 8. Bunge nalo lapitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari. Okay, hiyo ni bunge laweza kupitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari. Huku nako siri ya mauaji ya bilionea wa madini na mwanae. Okay, ni ipi siri hiyo? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba bodaboda kutunukiwa, huyo ni bodaboda kutunukiwa kwa kunusuru majeruhi ajali gari la wagonjwa alifikisha hospitalini. Bodaboda yupi na ni wapi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Katika jukwaa la katiba, mchakato wa katiba mpya usisubirishwe. Okay, huo ni jukwaa la katiba, hao ni wadau wanasiasa wasema mchakato wa katiba mpya usisubirishwe. Huyo ni Bobu Mangwe naye Pindi Chanya naye Anenile Nkia. Okay, wasema mchakato wa katiba mpya usisubirishwe. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huko nako kesi ya mauaji dada bilionea Msuya, mke wa bilionea Msuya alikuwa na ugomvi wa mali na wifi yake. Taifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Robertino awaandalia surprise Power Dynamos. Nao Yanga yafichua siri ya kuwa 5G. Mashabiki waambiwa kinachotokea sasa ni rasharasha tu, ubora wa mabenchi ni nini? Ukizama kiundani zaidi utapata hiyo taarifa ya michezo na burudani kuhusu Dar es Salaam Yanga African. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba shahidi apangua hoja mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Huko nako mkurugenzi Arusha na wenzake jela miaka 20. Ni mkurugenzi kule Arusha na wenzake wameenda jela miaka 20. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Huku nako Samia aita maoni dira ya maendeleo, ajivunia miradi tamasha la Kizimkazi SMZ ya msifu kutoa somo la upendo. Majaliwa agiza liongeze watalii, Kinana alipongeza kuimarisha muungano. Okay, naam. Naye Nape agiza papu ifikishe huduma za posta vijijini. Okay, hiyo ni Nape ameweza kuagiza papu ifikishe huduma za posta vijijini.
Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Stars ya ungwa mkono huku nako Singida ya banwa tena na Liti, naye Gamondi atuliza mzuka Dar es Salaam Yanga Afrikani. Okay, Majira gazeti huru la kila siku, tukijiangalia hapa katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele, tujuza kwamba Jao ahukumiwa jela miaka 20 kwa meno ya tembo. Taifa nao pia utaipata ukurasa wa 4. Huku nako CRDB yapongezwa kwa hati fungani ya kijani inayotoa fursa ya uwekezaji. Okay, huku utapata taarifa kuhusu baba mtoto wauawa kikatili. Huyo ni mfanyabiashara wa madini aliyetambuliwa kwa jina la Festo Marwa mwenye umri wa miaka 55 na mtoto wake John Marwa wameuawa kikatili kwa kupigwa kichwani na kitu chenye ncha kali. Marwa na mwanaye ambao ni wakazi wa Kunduchi jijini Dar es Salaam wamekutwa na umauti wakiwa katika kitongoji cha Mkerema, kijiji cha Lilondo, halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na nalo bunge lapitisha azimio itifaki biashara kule SADC. Okay, Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba vaibu la mashabiki Simba Sports Club kuhamia Zambia, hivyo mafundi wa mpira waanza kazi kuwakabili Dynamos. Okay, na Uhuru Vijijini ndo gazeti linalo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Rais Samia atoa maagizo matatu, atoa mbinu kwa jamii urisishwaji watoto utamaduni mila za Kitanzania. Hivyo asema msingi wa taifa lolote unaanza kwa watoto kurithishwa tamaduni maadili mema. Waziri Mkuu Majaliwa Kinana watia neno kuhusiana na tamasha hilo. Tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naye JK ataka wenye shahada wafundishe awali elimu ya msingi. Okay. Hapa inasema kwamba serikali yajipanga tishio la El Nino. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hii ni baada ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kuweza kutahadharisha kuwapo kwa mvua za El Nino, hivyo serikali yajipanga tishio la El Nino. Na Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo, hapa inatujuza kwamba Zuchu aja na Naringa. Huyo ni Zuchu aja na nyimbo yake mpya ya Naringa. Okay, unako Simba kunoa makali mafichoni, nao mastaa ya Dar es Salaam Yanga Afrikani wazuiwa. Hiyo ni pamoja na kuanza vizuri katika mashindano yake. Hivyo benchi la ufundi la Yanga limewazuia wachezaji kwenda likizo licha ya ligi kuu kusimamishwa kwa zaidi ya wiki 2. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba wasomi wasema Bashungwa ni zaidi ya katapila, wamtaja kama kiraka anayeweza kuhudumu kila wizara. Usikivu wake, weledi na uzalendo watoa matumaini makubwa kwa jamii. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba Samia atoa uelekeo dira ya maendeleo ya taifa, atoa wito kwa wananchi na wadau kutoa maoni kuelekea mpango, ataka ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali ili kufikia malengo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kunako TPA ya waalika wazabuni fursa uwekezaji gati namba 8 hadi namba 11. Okay, hiyo ni bandari imeweza kuwaalika wazabuni fursa ya uwekezaji gati namba 8 hadi namba 11. Na huku nako madiwani Siha wataka taarifa ziwasilishwe kwa lugha ya Kiswahili. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Maxi Pacome wazua hofu kocha kuwaongezea Fitness. Okay, nayo Singida yatoa sare nyingine nyumbani 0-0 na Tabora United. Okay, Mwanahabari ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba bandari yatangaza fursa ya ziarika kampuni kutuma zabuni ya kusimamia gati namba 8 hadi namba 11 bandari kule Dar es Salaam. Na katika kilele cha tamasha la Kizimkazi, Samia ataka ushirikiano kuleta maendeleo. Okay, ni kilele cha tamasha la Kizimkazi. Okay, naam. Mwanahabari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Ahmed Ali atangaza ratiba ya mashabiki kwenda kule Zambia. Naye Di Juma Shabani ahusishwa kusajiliwa Azam FC. Okay, katika tetesi za mastaa majuu, draw ya UEFA Champions League, Manchester United kundi moja na Bayern. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani Jumaa hii ya leo kwa tarehe 1 mwezi ni wa 9, inasema kwamba tamasha la Kizimkazi Rafana, Rais Samia aitaka jamii kulinda maadili na utamaduni. Waziri Mkuu Majaliwa Kinana waeleza faida za tamasha la Kizimkazi.
Leo leo nenda mahakamani.
Taifa nao pia mtaipata katika ukurasa wa 4.
Eh,
Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Mbrazili akomaa na winga Aseki wajifungia kwa dakika 30, tizi la noga kambini kwa testi wa Zenji.
Mimi maisha ni sawa.
Katika EPL leo Ijumaa ni Luton versus West Ham ambao mtana utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Kenilworth.
Sawa.
Nayo Dar es Salaam Yanga African wameweza kujibu pai na kusema Yanga yoyote anakutungua. Mastaa wafunguka, Pacome bado kabisa. Huku nako Simba siri imefichuka, katiba ya kwamisha mabadiliko ya Simba. Okay, na ndugu mtazamaji, haya ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa karimu, ikiwa tarehe ni 1 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.